Uongozi wa awamu ya sita unaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka nguvu kubwa sana katika maboresho ya kilimo. Na katika kipindi hiki cha miaka mitatu tangu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia katika madaraka katika nchi yetu, tumeona mapinduzi makubwa yakifanyika katika kilimo. Lakini tumeona uwekezaji mkubwa ukifanyika katika kilimo. Tumeona maboresho makubwa sana yakifanyika katika kilimo, uvuvi. Lakini tumeona zana nzuri za kisasa za kilimo. Tumeona wawekezaji wakubwa wa kilimo na mashamba makubwa ambayo yalikuwa yamekufa yakifufuka, ikimaanisha kwamba kilimo kweli ndio uti wa mgongo wa Mtanzania. Lakini pia mbali ya maboresho hayo makubwa, ukiyaacha, kuna maboresho ya mafunzo ya maafisa ugani, maboresho ya vitendea kazi vya maafisa ugani. Lakini tumeona tukitembea huko mitaani, tumeona sasa nguvu kubwa ya vijana wetu wanaosaidia kutoa elimu wameendelea kupata ajira mbalimbali. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameboresha sekta ya kilimo kwa kuendelea kuachilia fedha za ruzuku, lakini pamoja na fedha kwa ajili ya mapunguzo makubwa ya pembejeo ili kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa kilimo. Ameweka ruzuku kwenye mbolea, kwenye pembejeo zote za mifugo, lakini pia ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika maeneo ili kuweza kuongeza nguvu ya kilimo. Tumeshuhudia maeneo mengi katika mkoa wa Arusha ambao una takribani hekta 45,397 za umwagiliaji zikiendelea kuboreshwa na skimu zikijengwa kwa wingi sana. Lakini pia mkoa wa Kilimanjaro ambao na wenyewe ni mkubwa, una eneo linalozidi hekta 120,042. Hiyo linatosha kabisa kwa shughuli za umwagiliaji. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu pia ameweka nguvu huko na fedha nyingi kwa ajili ya nyongeza ya skimu za umwagiliaji. Lakini hekta 35,086 mkoa wa Manyara kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji zimeendelea kutumika vizuri kuongeza miundombinu ili tuweze kupata uhakika wa kulima. Skimu za umwagiliaji zinasaidia kuboresha na kufanya kilimo cha Watanzania wa ukanda wa kaskazini kiwe kilimo cha mwaka mzima. Sasa hatutegemei tu mvua za msimu. Kwa hiyo mvua imenyesha tunashukuru, mvua haikuja kutosha tunashukuru, skimu za umwagiliaji zinafanya kazi. Na hii imekuja baada ya kuonekana kuna changamoto kila wakati za mabadiliko ya hali ya dunia, ya hali ya nchi. Mvua zinawahi, zinachelewa, zinatakiwa kuchelewa, zinawahi, zinatakiwa kunyesha nyingi, zinanyesha kidogo, zinatakiwa kunyesha kidogo, zinanyesha nyingi, za mafuriko, zinaharibu mazao. Lakini uwepo wa skimu za umwagiliaji za uhakika ni mkombozi wa mkulima katika kilimo cha uhakika cha mwaka mzima. Kwa hiyo utalima, utavuna, utaandaa shamba, utalima, utavuna, utaandaa shamba, kwa sababu una uhakika wa kupata maji ya kumwagilia mazao yako.